La Yesu, hebu sema amen. Vizuri sana. Naomba ukae kwenye kiti chako. Naomba ukae kwenye kiti chako. Leo ni siku ya Alhamisi, siku ya kuichambua Biblia na kuyachunguza maandiko. Na leo tena iko neema ambayo Mungu ametupa ya kukaa nyuani mwake na kujifunza kutoka kwake. Siku zote Mungu anapotaka ufanikiwe huwa anaruhusu ujifunze. Kupitia kujifunza ndiyo njia ya kuelekea kufanikiwa. Lakini pia swala la kujifunza huwa sio swala rahisi wala sio swala jepesi. Inahitaji kukaa chini ili usikilize nini ambacho Mungu amekusudia ujifunze, lakini pia kukichukua na kukiweka katika matendo, ndipo kinakuja kufanyika kuwa baraka katika maisha yako. Siku ya Jumanne tulijifunza kwa habari ya nguvu za kupata, nguvu ya kupata, nguvu ya kupata, kwamba ili mtu apate kuna nguvu inayomsaidia kupata, lakini pia ili mtu akose kuna nguvu inayomfanya akose. Kupata kunatabirika, lakini pia kukosa pia kunatabirika. Na Mungu akitaka upate huwa anaachilia nguvu zake kwako ili uweze kupata. Na shetani akitaka ukose huwa anaachilia nguvu ili uweze kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku zote utendaji kazi wa mtu unaweza kuathiriwa na roho chafu. Kazi ya roho chafu huwa ni kuathiri utendaji kazi wa mtu, kuanzia mawazo yake, mazingira yake na vyote vilivyomzunguka ambavyo vipo kwa ajili ya kumsaidia kupiga hatua. Huwa shetani anapoachilia nguvu ni kuyaathiri hayo mazingira yake. Sasa leo natamani kwenda zaidi ya pale, na nitaongeza kitu kingine hapo katika somo hili, kwa sababu lengo ni kwamba usiishie tu kujifunza, lakini pia ufunguliwe katika eneo fulani ambalo umefungwa. Unapofungwa huwezi kujua umefungwa, lakini utaona matokeo ya vitu ukivisukuma vinashindwa kwenda. Hiyo ni kuonyesha kwamba umefungwa kwenye eneo fulani, kuna kifungo kimekushikilia, na ndiyo maana kinakufanya ushindwe kutoka hapo. Hebu nijaribu kurudia tena yale ambayo tuliangalia siku ya Jumanne, nguvu ya kupata utajiri au ukwasi au wealth. Nikasema neno utajiri kutoka kwenye Biblia Takatifu, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18. Hilo neno anasema hivi: utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Hilo neno utajiri ambalo limezungumzwa hapo kwenye lugha ya Kiingereza haliitwi rich, linaitwa wealth. Kuna tofauti ya rich, mtu kuwa rich na kuwa wealth. Kuna msemo ambao wazungu huwa wanasema unaweza kuwa tajiri lakini sio mtu aliyefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa tajiri lakini sio mtu aliyefanikiwa. Kuna tofauti ya kuwa tajiri na kufanikiwa. Sasa kwenye lugha ya Kiswahili maneno mengi hayajavikwa uhalisia wake haswa ambao ulikusudiwa ili tuweze kuupata. Kwa mtu unapokea tu hilo kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako maana ndiye akupea nguvu za kupata utajiri. Tunawaza tu utajiri ni fedha, utajiri ni nyumba, utajiri ni magari, utajiri ni hivyo. Lakini mpaka fedha ije, lazima kuwe kuna sababisho la kuifanya fedha ije. Ili nyumba ije, gari lije, kuna kitu kinachosababisha ili fedha au gari au nyumba ije. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana utaona utajiri wa Suleiman ni utajiri uliosababishwa na rasilimali iliyoko ndani yake. Utajiri huyo hukufananishwa na vitu vingine tu, kwamba hakuibuka tu asubuhi ni tajiri. Yaani hakuamka amelala asubuhi, alipoamka tu hivi amekuwa tajiri. Hapana. Kuna process au kuna vitu vilivyosababisha utajiri uje, fedha ije, dhahabu zije, mali zije. Kuna vitu ambavyo alivifanya. Ndiyo maana utaona baada ya kuwa amelala usiku, Mungu akamjia katika ndoto akamwambia, omba lolote utakalo nami nitakupa. Akasema, naomba unipe akili, naomba unipe hekima, nijue namna ya kuongoza hawa watu, kuwaingiza na kuwatoa. Mungu akasema, nilijua ungeomba utajiri. Unaona eh? Nilijua ungeomba utajiri. Utajiri, mbona amekuwa tajiri kama hajaomba utajiri? Unaweza ukajikuta wewe unapoteza muda wako kuomba Mungu, naomba unipe utajiri, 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 lakini focus yako unachowaza ni fedha, nyumba, magari. Kumbe kuna kitu zaidi ya vile ambavyo unafikiri. Maandiko yanasema kwa kuwa hukuniomba nikupe utajiri wala nipige adui zako, haya nitakupa, lakini nitakupa ulichoniomba. Tunaona hekima ya Sulemani ndiyo iliyosababisha akawa tajiri wa fedha na sifa yake ikaenea kweli kweli, lakini kuna kitu ndani yake ambacho kimeleta haya yote. Haya ndiyo yanatufanya tujifunze jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, ndani ya kila mtu kuna rasilimali. Ndani ya kila mtu kuna rasilimali ambazo Mungu amewekeza katika mazingira yanayomzunguka mtu huyo. Kwamba pia ndani ya kila mmoja Mungu ameweka rasilimali. Sasa hizi rasilimali ni nini? Zinaweza kuwa ndani ya mtu, zinaweza kuwa nje ya mtu. Na hizi zote ukijua namna ya kuzitumia vyema, ndiyo mtu anafanikiwa. Anafanikiwa kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi rasilimali haswa haswa ni nini? Tunaposema rasilimali maana yake ni nini? Rasilimali ni kitu chochote ambacho kinaweza kumfanya mtu aweze kupata mabadiliko. Rasilimali ni kitu chochote ambacho kinaweza kumfanya mtu aweze kupata mabadiliko chanya kuelekea maendeleo akiyatumia ipasavyo au akitumia ipasavyo. Hizo rasilimali ni nini? Anasema rasilimali ni kitu chochote. Kumbe tunapoongelea rasilimali Mungu ameweka ndani yetu, au tunaposema ameweka nje yetu, kwa maana ya kwamba umewekwa labda Tanzania. Kuwekwa Tanzania kuna sababu kubwa sana wewe kuwekwa Tanzania, na namna utakavyoona rasilimali za Tanzania na ukajua namna ya kuzitumia ndiyo kitakufanya ufanikiwe, uwe Mtanzania aliyefanikiwa. Na kule kushindwa kuziona kuzitumia ndio kutaleta picha au jibu kwamba ni Mtanzania maskini. Lakini kwa Mungu huwa huonekani maskini, ila umaskini unaonekana kwa sababu umeshindwa kutumia rasilimali zilizopo ili kuondoa hiyo hali au kufuta hilo jina la wewe kuwa maskini. Umeshindwa. Sasa huku kushindwa ndiko huko ambako nasema kwamba adui anachokifanya, ana uwezo wa kufanya utendaji kazi wako Ule uwajibikaji wako ukakosekana. Huyu mtu anakuwa amefungwa sasa, anakuwa amefungwa. Kuna roho imemgandamiza kiasi ambacho hawezi kuona, hawezi kusikia, hawezi kunusa, hawezi kufanya hiki na kile na kile. Kuna nguvu imemshikilia au kuna mapepo amemshikilia ili asione. Tukaangalia kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Maana yake yafumbuliwe. Neno kutiwa nuru maana yake yafumbuliwe. Lakini kwa nini hayo macho ya mioyo yenu yatiwe nuru au yafumbuliwe? Anasema hivi, mjue tumaini. Pointi ni kujua. Mjue tumaini la mwito, tumaini la kuitwa, tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kwamba tulipoitwa hatukuitwa tu tubaki kama jinsi tulivyo. Kuna sababu kwa nini ametuita. Hakutuita tuendelee kuteseka. Hakutuita ili tuteseke. Hakutuita ili tuishi maisha ya dhiki na ya taabu. Hapana. Ndiyo maana anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kumbe alipotuita lengo lake atupumzishe. Ameona kule tuliko hatuna mapumziko. Ameona kule katika maisha ambayo tulikuwa tunayaishi tuna matatizo, tuna mambo mengi ambayo yamekosa ufumbuzi. Kwa hiyo anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kumbe tunapoenda kwake liko pumziko. Sasa basi, kinachotufanya tusione pumziko ni kwa sababu ule uwezo wa kuona wa ndani umepofushwa. Zile nguvu za kutenda unachopaswa utende zimefungwa. Ile bidii, ule mwamko, ule uhai ulio ndani yako wa kufanya vitu viendelee kuwepo umefungwa. Ndio tunasema kwamba adui ameathiri utendaji wa maisha ya mtu. Huyu mtu ameathiriwa, utendaji kazi wake umeathiriwa, iko nguvu iliyomwathiri. Hawezi kwenda, hawezi kufanya jambo lolote. Huu uwezo wako makuhani wa giza, lakini pia uwezo wa Mungu pia nao wako makuhani wa nuru, ambao kazi yao ni kuachilia huo uwezo ili huyu mtu aweze kufanikiwa. Kwa mfano, mwanamke mmoja ambaye alikuwa amefiwa na mumewe, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, mwanamke mmoja ambaye alikuwa amefiwa na mumewe akamwendea Elisha. Elisha alikuwa nabii wa Bwana, akamwambia hivi, mtumishi wa Mungu, mume wangu kama unavyojua alikuwa mtumishi wako, lakini amefariki. Ila alipokufa, kabla hajafa aliwahi kukopa deni mahala fulani. Kuna mahala alikopa fedha. Yule mdeni amekuja anadai deni yake, anadai hela yake, na sina uwezo wa kumpa, sina cha kumpa. Na nilivyomwambia hivyo akasema basi nimpe watoto wangu wawili wakatumike mpaka deni yake iishe. Naomba unisaidie mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu wa Mungu ni wakala wa Mungu, wakala wa nuru ambao Mungu amemuweka, na tayari liko tatizo mbele kwamba kuna mtu amekuja na tatizo. Maana yake anatakiwa aondoe ufumbuzi au atoe ufumbuzi kwa huyu mwanamke. Maandiko yanasema Elisha anamwambia una nini nyumbani? Anamuuliza una nini nyumbani? Anamwambia ninayo chupa ya mafuta tu. Akamwambia basi sawa, ile chupa ya mafuta nenda katake vyombo kwa majirani zako. Sasa kitendo hicho maana yake huyu anampa mwanga, nuru, macho yake yametiwa nuru, kuna nuru ameipata. Hii nuru aliyoipata sasa inamfanya aamke, anasema wow, kumbe nina chupa ya mafuta. Lakini alikuwa nayo lakini hajui. Maana yake alikuwa na rasilimali nyumbani kwake au ndani yake, lakini ameshindwa kuitumia ili iweze kumpa matokeo husika. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kila mtu. Unaweza kuwa tunaishi kwenye maisha fulani magumu, tunapambana, tunasema namwamini tu Bwana. Hilo neno namwamini Bwana Tangu umetoka nyumbani mpaka umekuja kanisani ni kwa sababu unamwamini Bwana. Haitaki kuendelea kubaki unamwamini Bwana mpaka unarudi nyumbani, unakuja Jumanne, Jumapili tena unamwamini Bwana, unarudi nyumbani Jumanne tena namwamini Bwana. Maisha yako yanakuwa namwamini Bwana, namwamini Bwana, namwamini Bwana mpaka unazeeka unamwamini Bwana, mpaka unashuka kaburini unamwamini tu Bwana. Inatakiwa ihame hapo sasa kwamba namwamini Bwana sawa, lakini kuna mahala fulani natakiwa nipate nuru. Nipate nuru. Neno nuru maana yake ni maarifa, maana yake ufahamu, ndiyo maana ya nuru. Giza maana yake ni kutokujua kitu. Maana yake unaposema giza limekaa, maana yake akili yako haina matunda. Na adui anapoweka giza kwenye akili, anasema akili zao zimetiwa giza. Maana yake amejaribu kufunga uwezekano wa akili ya mtu kupata majibu au kujishughulisha ili kuleta ufumbuzi juu ya mazingira au kwenye mazingira aliyonayo. Na sasa huyu mtu anakuwa hajui cha kufanya, anabaki tu yuko pale anasubiri labda itatokea kesho, itatokea kesho. Kumbe unaposubiri unapoteza muda. Kuna kitu cha kugundua, watakiwa ujue natakiwa kufanya nini kwenye mazingira haya. Sasa kile kitu kinapoondoka au unapopata kitu cha kufanya, maana yake umepata nuru. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua. Huyu mwanamke hajui afanye nini ili alipe deni, ila ameenda kanisani akijua kwamba akienda kanisani atasaidiwa namna ya kulipa deni yake. Anakutana na Mungu kupitia nabii. Mungu anaweka nuru, anampa ufahamu. Una nini nyumbani? Nina chupa ya mafuta. Anamwambia kachukua hiyo chupa ya mafuta, katake vyombo kwa majirani zako, jifungie ndani wewe na watoto wako, yamimine yale mafuta ndani mule, yatakapojaa nenda kauze. Na hapo napo sio kwamba ni jambo jepesi, sio jambo jepesi bado, sio jambo jepesi, kwa maana kitu ambacho nakisema Elisha ni kitu ambacho hakipo, hakijawahi kutokea, hajawahi kufanya mtu yeyote. Mimi nimekwenda kwake aniombee, nimekwenda kwake anisaidie, ananiambia vitu vingine ambavyo haviwezekani, hata sielewi anachoniambia ni nini. Lakini huyu mwanamke akatii maneno aliyoambiwa, maana yake analitendea kazi neno ambalo ameambiwa, maelekezo ambayo amepewa, mafundisho ambayo amepewa, elimu aliyoipewa anaitumia kwa ajili ya kusaidia mazingira yake yakae sawa. Ndiyo maana sasa shida sio Mungu kutuambia, shida ni sisi kuchukua hatua. Shida ni sisi kuamini lile neno ambalo Mungu amelitamka kwetu. Hiyo ndio shida, sio Mungu kusema. Na inakuwa shida kwa sababu mazingira yetu ya namna ya kulisukuma hilo neno liwe kitu, maana yake yameathiriwa kwenye ulimwengu wa giza. Hatuna uwezo kuliatamia hilo neno na tukatulia katika habari ya kuliatamia mpaka liwe kifaranga. Hatuna uwezo huo. Hapo ndipo shida inapokwenda. Uchawi upo sawa, shetani yupo sawa, waganga wa kijiji wapo sawa, walozi wako sawa, lakini kuwepo kwake hakumtishi Mungu, na Mungu hawezi kuwaondoa, na ndio maana wapo mpaka leo. Shetani hajawahi kutoka. Sio kwamba shetani eti ukikemea hapa ataondoka. Hayo ataachia wewe kile ambacho umeufahamu nacho na umeamua kukidai kwa Mungu, lakini haimaanishi shetani hata ataondoka, na ndio maana anaweza kukubana kwenye engo nyingine mahala fulani. Hiyo ndiyo maana kwa nini tunamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa anasema mpate kujua, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua tumaini la kuitwa kwenu. Tumeitwa. Alipotuita hakutudampo. Alipotuita kuna maelekezo, kuna vitu vya kutusemesha. Lakini pia kuna wakati mwingine lazima uulize, nimeitiwa nini? Lazima uitike wito, kwa sababu kuitwa lazima uitike, nimeitika.
Maana yake aliyeitika anasubiri maelekezo, anasubiri aambiwe next ni nini baada ya kuitwa kwake. Anasema mpate kujua, na hapo anaongelea vitu viwili. Cha kwanza, kujua tumaini la kuita kwake, kwamba kila aliyeitwa ana matumaini. Maana yake kila aliyeokoka ana matumaini. Kama ulikuwa mgonjwa, umeitwa katika hali ya kuwa mgonjwa na umeitika, umeenda kwake, maana yake lazima uwe na matumaini kwamba huyu aliyeniita ataniponya ugonjwa nilionao. Kama ulikuwa huna kitu kabisa, huyu aliyeniita, maana yake lazima uwe na matumaini ndani yako kwamba ana uwezo kunifanya nikawa na kitu. Asiyekuwa na kitu ameitwa na baadaye akapewa kitu na akawa na kila kitu. Lazima liwepo tumaini. Mungu wakati anamuita Ibrahim, baba wa imani, kutoka Uru wa Kaldayo, hakuwa na kitu, hakuwa na mtoto, hakuwa na mali, hakuwa na chochote, alikuwa yeye tu, lakini alikuwa na tumaini. Tumaini linatengeneza imani ndani ya mtu, na alikuwa na hilo tumaini, na maandiko yasema akawa tajiri wa mifugo, akawa tajiri wa dhahabu na wafanyakazi, na Mungu akampa uzao, na Mungu akamfanya kuwa taifa kama alivyosema. Kwa nini? Alikuwa na tumaini katika kuitwa kwake. Hakuna mtu aliyeitwa atabaki kama jinsi alivyo kule kutokea kule alikoitwa, hayupo. Sasa inategemea sasa kudumu katika neema, kwa sababu kila aliyeitwa kuna neema imewekwa juu yake. Unatembeaje katika hiyo neema? Unaitumiaje hiyo neema sasa ibadilishe mazingira yako? Maana yake kwanza lazima wewe uliyeitwa ubadilishe. Neema ipo kwa ajili ya kusaidia kubadilisha mazingira ya kule nje ambayo ulitoka nayo. Unapoingia ndani, kuna neema inakusaidia kuwa na mazingira ya hapa, uanze kuwaza sawasawa na Mungu anavyowaza, utende sawasawa na Mungu anavyotenda. Na lazima uweze kujua kuna vitu vitaanza kubadilika, hata sheria zitabadilika, hata miundo itabadilika, hata namna ya kuwaza itabadilika, hata namna ya kuongea itabadilika. Ulizoea kukata tamaa kule, huku ukiingia haukati tamaa. Maana yake kuna neema ya kukushape, kukutengeneza ili uqualify sawa sawa na wito wa kuitwa kwako. Na wito unatofautiana kati ya mtu na mtu. Mimi nilivyoitwa sivyo kama Juma alivyoitwa. Na kulingana wito uliopewa na hata neema unapewa ya ziada ambayo sio sawasawa na neema aliyopewa huyu. Kwa hiyo inategemea wito wako ni nini, umeitiwa nini katika safari yako kule Mungu anakotaka uende. Maana yake neema ya Mungu itakuwa juu yako, na hii neema lazima ujue namna ya kuitumia, namna ya kutembea katika hiyo neema. Kama ni kuomba, ongeza maombi. Kama ni kusoma neno la Mungu, ongeza kusoma neno la Mungu. Kama ni kutafakari, ongeza juhudi, wigo, panua wigo wa kutafakari. Kama ni kusaidia, basi ongeza wigo wa kusaidia. Kama ni kukutana na watu mbalimbali kueleza habari za Yesu, basi upanue. Maana yake haya yote ni moja ya means ya kufanya ufike kwenye lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amekusudia. Kuna wakati mwingine Mungu akikuita anakutenga na baadhi ya watu. Sasa uko tayari kiasi gani kutengwa na hao watu? Usiseme mimi sitaweza au itakuwaje, kwa sababu kula yangu, kuna wengine kula yao kabla hawajaitwa ilikuwa inategemea watu. Hilo mwachie, kwa sababu iko neema ambayo hii neema inatosha. Neema ya Mungu yatosha. Maandiko yanasema neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kutufundisha, kutufundisha namna ya kutenda, kutufundisha namna ya kwenda, na hata kukataa ubaya wa kidunia. Maana yake iko neema ambayo inatusaidia. Sio jambo rahisi kutoka kwenye mazingira fulani kuingia kwenye mazingira mengine, sio jambo jepesi, haiwezekani kwa akili ya binadamu na akili ya kawaida, lakini kuna neema inayotusaidia, na ndiyo maana lazima ujichumulie katika hiyo neema. Lazima ujue kwamba kuna neema iko juu yangu ambayo Mungu ameiachilia kutoka hapa. Haijalishi itakuwaje, lakini najua yuko Mungu wa kunisaidia. Mtume Paulo asema kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 15 na 16, anasema Mungu alinitenga tangu tumboni kwa mama yangu, akaniita kwa neema yake, na baadaye akaona vema kumdhihirisha. Maana yake aliachilia maisha ya Kikristo ambayo hakuwa anayo hapo mwanzo.
Mungu akayadhihirisha hayo maisha. Kumbe neema huwa inadhihirisha aina fulani ya maisha ambayo watakiwa uishi ili ufike unakotakiwa kwenda. Ndiyo kazi ya neema, inaachilia, inadhihirisha aina ya maisha, lifestyle ambayo watakiwa kuishi. Kama life yako style yatakiwa ni ya maombi, maana kuna neema Mungu anaiachilia. Sasa lazima ukubali, neema haiji tu hivi bure. Lazima ujiingize kwa nguvu, lazima uanze, kwa sababu ni vitu, ni system inabadilika, na system huwa haibadiliki kirahisi. Kubadilisha mfumo ni kazi, na kama unafikiri ni vipesi, muulize Magufuli kama ukikutana naye. Kuibadilisha system ya CCM haikuwa jambo jepesi, alichukiwa na kila mtu, kila mtu alinuna, kila mtu alimuona mbaya, lakini kuna jambo ambalo alikuwa analifanya ambalo sio jambo jepesi. Maanake lazima uamue, lazima ujikane nafsi yako, lazima tayari uwe tayari kufa. Na maandiko yanasema yeye aipendee nafsi yake ataipoteza. Kwa lazima upoteze baadhi ya vitu fulani, lazima ukubali kuvipoteza ili uvipate tena. Hauwezi kuvipata vile vilivyo sahihi kama hujapoteza kwanza vile unavyoviona vina maana kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu iliyosababisha Mtume Paulo akachomolewa kwenye mikono ya adui ndiyo iliyofunua maisha ya Kristo kwenye maisha yake. Akaanza kutembea kama vile Kristo alivyo, akaanza kuongea kama vile Kristo alivyoongea, kwa sababu iko neema. Ina maana kumbe kuna neema ambayo Mungu ana uwezo wa kuiachilia kwa kila mtu. Ushakaa ukamwomba Mungu hiyo neema katika mazingira yale unayopitia. Kuna wakati mwingine kuna mazingira yanaweza kutokea tukahisi ni shetani, tukahisi tumelogwa, lakini kumbe Mungu ameruhusu. Mtume Paulo alipitia mazingira magumu sana. Maandiko yanasema ndipo Mtume Paulo akamwomba Mungu, akamwambia naomba uniondolee mwiba huu. Soma kwa wakati wako kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 12, ukisoma kuanzia mstari wa 7 na kuendelea. Maandiko yanasema ndipo Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Yaani kuna neema nimeachilia ndani yako. Kwa hiyo kuna situation ya maisha anayoyapitia yeye anaita mwiba kwake, lakini Mungu ameachilia, ameyaruhusu, lakini hakuyaruhusu hivi hivi, ameweka na neema juu yake ya kumkava ili aweze kupita katika hayo. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba kuna baadhi ya maisha unaweza kupitishwa, sio adui, haujatenda dhambi yoyote, lakini Mungu ameamua kupitisha katika hiyo njia. La, uwe na uhakika kwamba iko neema ya Mungu ambayo lazima iwe kwenye maisha yako, na kama hujaiomba muombe ili aidhihirishe hiyo neema, kwa sababu inaweza ikawepo na usione, lakini unapomwomba anaidhihirisha, unaona anakubeba kwenye mazingira ambayo huwezi kuamini kama unawezaje kupita kwenye eneo hili, lakini unapita kwa sababu kuna neema ya Mungu inatosha kukusaidia kupita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo kwenye mazingira yetu vinaitwa rasilimali, vinaweza kuwa ndani yetu, vinaweza kuwa nje yetu, na Mungu ameviweka ili kwamba tuweze kufanikiwa kwenye eneo fulani. Lakini ili tuweze kuviona, maanake lazima macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, lazima ule uwezo wa kuona, lazima uone mazingira yaliyopo, na uwezaje kupita, na uwezaje kuyatumia haya ili kwa ajili ya kuleta manufaa kwangu na kwa watu wengine. Hiyo ni ishu ya ufahamu, ni ishu ya macho ya rohoni, macho ya ndani kuweza kuwekwa huru au kuweza kuona. Sasa rasilimali kama nilivyosema ni nini? Hebu nikuonyeshe aina kadhaa za rasilimali. Aina za rasilimali ambazo tunapoongelea utajiri, kimsingi kuna utajiri wa rich na kuna utajiri wa wealth. Hilo neno utajiri ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Nikasema kwamba ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza utaona hilo neno utajiri haliitwi rich, linaitwa wealth. Wealth maana yake ni utajiri unaotokana na rasilimali.
Ndiyo utajiri. Kwa mfano, ardhi. Ardhi ni unapokuwa una ardhi, wewe unaitwa tajiri. Na utajiri wako wewe ni tofauti na mtu aliye na dola. Ukiwa na dola leo, huwa dola ina kawaida ya kushuka thamani au ya kupanda thamani. Ukiwa na 3 shillings, hata kama ni bilioni 1, uchumi ukidrop, maana yake na hela yako imeshuka. Lakini mtu mwenye kiwanja, mwenye ardhi hawezi kushuka. Kiwanja huwa hakishuki thamani. Ardhi huwa kila inapoitwa leo inapanda thamani. Hakuna mahali utakuta ardhi imeshuka thamani, haipo. Kwa hiyo ardhi ni rasilimali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema aina za rasilimali, maana yake tunaongelea utajiri unaoitwa wealth, sio rich. Mambo ya rich tuachie wengine, lakini sisi tuangalie wealth. Ndio maana mtu aliyeokoka ni tajiri. Mtume Paulo anasema hivi, ni watu tuliodharaulika, hatuna kitu, lakini tumetajirisha wengi. Wakati nasoma hilo andiko, jaribu kujiuliza, Mtume Paulo alitajirishaje watu? Je, aliwapa mtaji? Leo hii utakuta kuna watu kanisani wanatoa mitaji ili watu, hakuna mtu aliyetajirika kwa njia hiyo, haipo. Na ukitaka uingie shida na watu, fungua SACCOS kanisani, alafu gawa mitaji, alafu mtu biashara ibume, uone kama atakuja kanisani. Lengo lako ilikuwa umsaidie awe na nafuu ya maisha, ili angalau aweze kuja kanisani atoe sadaka. Ndio umemkimbiza mazima, kwa sababu uchumi, biashara huwa hazitabiriki. Anawaza sasa, mchungaji atakapoanza kuhubiri lazima atataja tu mambo ya kiuchumi, kwa hiyo atakuwa ananisema mimi siendi, anatafuta kanisa jingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wamepewa rich, sio wealth. Rich huwa inaisha, wealth huwa haipotei. Sasa Mtume Paulo anasema tu maskini lakini tumetajirisha wengi. Sikuwa namuelewa hapo. Alikuwa anamaanisha anatembea kwenye revelation ipi? Anatembea kwenye ufunuo upi? Mpaka anaongea hivi. Je, na mimi sasa nitengeneze SACCOS, nigawe mitaji ili watu waje? Lakini sasa ukigawa mitaji, watu biashara za kibuma ndio umewapoteza. Mbona mfanya mtu anakuwa tu ndani yake ana hatia. Hela ya mtumishi wa Bwana sasa tafanyaje? Mtu anaweza yani anaweza akahama mpaka hata mtaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinachomsumbua, hela. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kujifunza na nikatamani kujifunza. Unajua kuna wakati mwingine Mungu huwa anakufundisha ili upate faida. Ukisoma kwenye kitabu kile cha hebu fungua kabla sijakutajia haya, hebu naomba ufungue kwenye kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya ile sura ya 48. Isaya 48 na ule mstari wa 17. Anasema hivi, mstari wa 17, 48 mstari wa 17. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida. Kumbe kwenye kufundishwa kuna faida. Faida ni nini? Faida ni unafanya biashara, unatoa mtaji, kinachobakia ndicho kinachoitwa faida. Na hii faida ndiyo inayofanya biashara inakuwa. Hii faida ndiyo inafanya biashara inapanuka. Hii faida ndiyo inasababisha maisha ya mtu yanaanza kunawiri. Unapofanya biashara na hakuna faida, maana yake utakula mtaji. Ukila mtaji umeua biashara, unarudi pale pale. Na ndio maana kama unafanya biashara haina faida, maana yake Kuna vitu haviendi hapo, maana yake wewe ni maskini tu wa kawaida. Ndio maana kuna watu wana biashara, sio kila mtu mwenye biashara ni tajiri. Anaubembeleza mtaji, lakini likitokea la kutokea, ikitokea dhahama mtaji na yeye mwenyewe vinaishia kule. Sasa Mungu anapokufundisha, maana yake lengo lake upate change, maana yake upate maongezeko. Faida maana yake ni kitu kilichoongezeka. Maana kuna mahala unaongeza, kuna uelewa unauongeza, kuna namna ya maarifa unayaongeza, kuna namna ya kuwaza kunaongezeka. Haubaki yule yule tena aliyejifunza, unakuwa umeongezeka. Ndiyo maana ya faida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13, mwangalie mtumishi wa Mungu Musa, 33 Kutoka mstari wa 13, anasema hivi, Kutoka 33 mstari wa 13, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua. Hilo neno unionyeshe, maanake unifundishe njia zako nipate kukujua. Kumbe Mungu akitaka tumjue huwa anatufundisha. Mungu anapotaka ujue jambo huwa anaanza kukufundisha kwanza. Anapokufundisha kuna ufahamu unaingia ndani yako, ambao huo ufahamu utakuja kuwafundisha na wengine nao watapita. Ndiyo maana ya faida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu lengo lake ni kwamba upate nguvu za kupata utajiri, na utajiri anaoelezea maana yake ni wealth, maana yake ni zaidi ya kile ambacho unakifikiri, ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya magari, ni zaidi ya nyumba. Kuna vitu vinavyoleta magari, kuna vitu vinavyoleta nyumba, kuna vitu vinavyoleta dola. Sasa aina za rasilimali, akili ni moja ya rasilimali ambayo Mungu ameinvest ndani yako. Sasa alifundisha kwenye mkesha uliopita, acha ule mwingine, akafundisha kwamba tumuombe Mungu afungue akili, tutumie akili ipasavyo. Akili ipasavyo, akili. Na ndio maana eneo la akili shetani ana uwezo wa kulishikilia. Maandiko yanasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Maana yake wamelogwa akili, kwa sababu wanajua akili ni rasilimali. Ndugu yangu, nikikupa dola 1000 au dola 100 hapa, kacha kama una akili, hatujui utazifanyia nini. Na baada ya wiki moja tutakukuta ni maskini wa kawaida. Tena utakuwa umechakaa vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ulishazoea raha fulani. Kwa nini? Vimewekwa mkononi mwa asiye na akili ya namna ya kuvimanage. Ndiyo maana Sulemani amepewa ufalme, ameuokota tu kutoka kwa baba yake. Hajawahi kufanya kampeni, hajawahi kwenda kuomba kula. Yaani yeye anaamka asubuhi, anaambiwa vaa vazi la kifalme, kalia kiti, kuanzia leo na kutawaza wewe ni mfalme wa Israeli. Na ukisoma kwenye maandiko walikuwa wawili wanagombania hicho kiti. Soma kwa wakati wako utaona walikuwa wanagombania hicho kiti. Na Daudi alikuwa mzee, kamama ka mke ka Daudi kengine kakaandaa mpango nyuma ya Daudi kwa kumtawaza Adonija ili awe mfalme. Taarifa ikaenda, sikiliza, kuna jambo lipo linaendelea kwa mkeo. Nini? Anataka kumtawaza Adonija kuwa mfalme. Daudi hakuita wazee. Daudi aliinuka akamwambia, kaa hapo mwana kwenye kiti na kutawaza kuanzia leo. Afu ikatangazwa Suleiman ni mfalme. Suleiman anajiuliza, nawezaje kuongoza hawa watu?
Baba yangu amekuwa na heshima kubwa sana kwa sababu aliongoza hawa watu vema vizuri kabisa, hakuna kashfa yoyote kwenye utawala wake. Mimi ni kidogo, ni mtoto tu, kijana tu, nawezaje kuongoza hawa watu? Maandiko yanasema akachukua sadaka za kondoo ng'ombe 2,000, akaenda Gibeoni, mlima wa Bwana, akatoa sadaka. Maanake anatafuta uhusiano na Mungu, anatafuta ukaribu na Mungu. Kuna kitu anakihitaji. Na ndio maana utaona kwa mfano kuna baadhi ya watu ambao wanajua formula kwamba kuna mahala siwezi kufika hivi hivi. Unamkuta mtu atangaza anakupa zawadi hovyo hovyo. Hizi zawadi za nini hizi? Kuna kitu anakitafuta ambacho anajua hii zawadi itageuza, itamfanya apate kibali. Maandiko yanasema zawadi humpatia mtu nafasi. Sadaka huwa inakupatia nafasi. Sadaka huwa haiachii blessing. Asikudanganye mtu eti unajua ngoja nitoe sadaka nibarikiwe. Hakuna kitu kama hicho. Sadaka inakutengenezea mazingira ya ukutane na anayetoa baraka. Ndio maana ya sadaka. Sasa wewe kama sadaka yako na mbona naona sifanikiwi? Sikiliza, swala la kufanikiwa ni issue nyingine. Sadaka inakutengenezea mazingira, inakutengenezea, inakuandalia njia. Maandiko yanasema Sulemani akachukua ng'ombe 2,000 akawatoa sadaka ya kuteketezwa katika mlima Gibeoni. Maana yake nini? Katika mlima Gibeoni. Maana yake anajua kabisa natengeneza mazingira, nimepewa ufalme, sijui hata niingie wapi, nitokee wapi, nifanyeje, itakuwaje? Anasema hapana, haiwezekani. Kuna njia nilimwona baba yangu huwa anafanya, nimeona watu wa imani huwa wanafanya. Akachukua kondoo, maana yeye ni mfalme sasa. Akaamua kwenda Gibeoni ya Bwana, akaamua kutoa sadaka, alafu akatega, akawa anasubiri. Maandiko yanasema amelala usiku, mwanaume amekuja, ameomba lolote atakalo, akasema hapa sifanyi makosa. Mimi nina uhakika Sulemani hakukurupuka kuomba, hakukurupuka. Yaani haijamjia kama revelation, no, alikuwa anajua nini ambacho anataka ndani mwake. Tangu anatoa sadaka anajua anataka hekima, anajua kabisa anataka kupata akili, nijue namna ya kuingia na namna ya kutoka, namna ya kuongoza na namna ya kuwahukumu. Naomba nisaidiwe hiki, lakini sasa nasaidiwa na nani? Baba yangu nikimfuata hawezi kunisaidia, nikimfuata mjomba hawezi kunisaidia, nikimfuata mama hawezi kunisaidia. Kwa waganga wa kienyeji siwezi kwenda, kwa sababu utaratibu tuliolelewa na baba yetu ni kumwabudu Jehova. Akaamua kwenda kwa Jehova na Jehova akamtokea, omba lolote, akamwambia nipe akili nijue kuongoza watu walio wengi, maana nimetawazwa, ni mtoto tu, sijui chochote. Mungu akamwambia umeomba jambo jema, nilifikiri ungekurupuka kama wenzako wanavyokurupukaga. Maana yake nini? Kuna watu wanapoenda mbele za Mungu wapewa chance ya kuomba, hawaombi vitu muhimu, na haya ni maandalizi. Maandiko yanasema maandalio ya moyo yatoka kwa mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Unaweza kuona wewe kwenda kanisani kama kwamba unapoteza muda. Kuna maandalizi, kuna vitu unaandaa ili saa yako inapofika ya kufanikiwa, ya Mungu kutokea, anapokutokea haubabaiki, kwa sababu una knowledge, una ufahamu, una uwezo wa kujua nini katika saa hii niseme au niombe Mungu anipatie. Lakini kwa mtu ambaye hajui chochote, anaweza kuomba vitu vya ajabu, nipe ndala. Unajua kuona watu wanaomba vitu vya ajabu mpaka wanajiuliza, huyu mtu anaomba kitu hiki ana yaani ndala ndio anamsumbua Mungu atoke kwenye kiti cha enzi aende Manzese akununulie ndala, akuletee ndala. Wewe ukisikia maombi ya watu utashangaa sana. Na hapo mtu amefunga kafa. Mungu nipe nguo mpya. Naona wenzangu wote wana nguo mpya, mimi tu ndo sina nguo mpya. Mwanao naenda kanisa na nguo za zamani tu. Naomba na mimi ngabadilisha mazingira yangu nikawa nakuwa na nguo mpya. Neno naweza nikawa kushona kwa wiki. Ndio swala kubwa. Yaani kuna mtu unamnyanyua mzee amekaa kwenye kiti chake cha enzi, ame relax. Eti unaenda kwenye maombi unagonga hodi, alafu anasema anakufungulia mlango hapa karibu, alafu wewe unaenda unapeka mahitaji ya ovyo tu. Anakuuliza wewe, yaani muda wote Huu ambao wenzako huwa wanautafutaga huwa hawaupataji, wewe unaupata. Badala ya kukandamiza mapito ya uhakika, unaomba upewe ndala. Bwana Yesu asifiwe. Nikuchekeshe jambo moja hili nalolisema mimi ishe kunitokea ndani ya moyo wangu mimi, na hiki ni kitu ambacho hakibadiliki ndani ya moyo wangu. Hata kama ukiniamsha asubuhi au usiku wa manane nikufanyie nini, ndio nakachokitaji. Kiu yangu mimi ni kujenga nyumba ya Bwana, hicho tu, vitu vingine hata siwazi. Sasa nafikiri kama wiki mbili zimepita, kama sio wiki mbili, wiki tatu, nimeamka asubuhi nikaomba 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 kwenye saa 10 hivi, nikaomba nikaomba mpaka saa 10, kwenye saa 11:30 hivi nikajiegesha kidogo. Nilipojiegesha kausingizi kakanijia, kausingizi kakanijia, nikaota ndoto. Nikaota ndoto mtu amejia akaniambia hivi, najua kuna jambo unataka Mungu akupe, hebu liseme. Yaani nikaamka kwenye ndoto hilo siku, majibu sikujibia ndotoni. Nikaamka kusikia ile sauti kanishtua, nikaamka nikasema kiwanja cha kujenga nyumba ya Bwana. Sasa wasema hivyo mke wangu, kiwanja cha nini tena? Nikamwambia kuna mtu amekuja hapa ananiambia najua unachotaka, hebu kiseme. Sasa ndo nimekisema, kwani nimesikika mpaka huko. Akasema na sio unaongea kiwanja cha kanisa. Nani anataka kukupa kiwanja cha kanisa? Nikamwambia bwana, mimi sijui, ila tu ndio ni kama ni maluelwe, basi hayo ndio maluelwe yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa serious. Hivi vitu vipo. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yako tena na tena. Nini kinacho control ndani yako? Kuna wengine, unajua mawazo mabaya yanapokuwa umeapa nafasi kwenye mindset yako, hata namna ya kufikiri kwako itakuwa ni negative. Kwa nini? Kwa sababu kilichojaza moyo wako ni nini? Ndio maana maandiko sema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wale wapelelezi 10 ndani yao hawakuwa na moyo bora, lakini Kalebu na Joshua, maandiko sema kwa kuwa walikuwa na moyo mzuri, manake hata wanaenda wana moyo mzuri, manake wana mawasiliano na Mungu wao, wana mahusiano na Mungu wao. Wanapoenda kuangalia au kupeleleza, tayari wameshajiandaa ndani yao kupokea kile ambacho Mungu atakawape. Na ndio maana walipoenda hawakushtushwa kuona manefili na majitu, walikuwa wanamuona Mungu. Wakimuona Nefili wanamuona Mungu, wakimuona mwana wa Anaki wanamuona Mungu. Kwa wanaona hao wameshayeyuka tayari. Lakini wale jamaa walikuwa wanawaza wana wanawake manefili, wakawakuta wakasema imejipa. Kwa nini? Awazavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo, na ndicho utakachokisema, utakachokitenda na kitakuwa kwenye maisha yako. Na ndio maana lazima ujifunze kwenye maisha yako, kwenye hali yako yoyote, hata kama hauna fedha kabisa, mwaze Mungu, usiwaze aibu. Nitaibika hapa mjini mimi jamaa, sasa nitakuwa mgeni wa nani? Na ni kweli, sijui utakuwa mgeni wa nani, lakini wenzako wanaosema katika hili namuona Mungu. Yaani katika hili lazima Mungu ajitukuze, katika hili lazima Mungu aonekane, na huyo mtu lazima kweli Mungu aonekane. Mungu hawezi kabisa kukuacha we mtumishi wake ukadharaulika. Nakwambia aibu itakapokuja, lengo la adui upate aibu, lakini itapiga cross. Nasema tumekosea njia. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na mtu ambaye indicator zake kwenye ulimwengu wa roho zinawaka kuona kwamba hili nalo Mungu atajitukuza, hili nalo litapita, hili nalo litapita kama yaliyopita mengine. Maanake anajipa matumaini, na ndio maana hata kama akili yako haitaki kukubali, wewe jisemeshe tu, simama, hata kama ni barabarani, nenda polini ukakae, unasema sitakufa maskini, sitakaa hohehahe, lazima nifanikiwe, na lazima utafanikiwa tu. Kwa nini? Kwa sababu umeyaimba mafanikio. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akili ni rasilimali.
Muda pia ni rasilimali. Muda Mungu aliyokupa. Kuna muda wa kujifunza, Mungu anaweza kuachilia kwenye maisha ya mtu. Kuna muda wa kujaribiwa, Mungu anaweza kuachilia kwenye maisha yako. Hiyo ni rasilimali ambayo ukiitumia vizuri, ukajua, ukapata ufahamu. Tatizo ni ufahamu umekamatwa. Ndiyo maana utaona ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 31, anasema wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati na majira, na liwapasalo Israeli walitende. Kwenye hayo majira, kwanza wana akili za kujua haya ni majira gani na nini cha kufanya kwenye haya majira. Hiyo ni inaitwa akili. Maana yake macho yake yanaona kwanza, yanajua majira haya, nini cha kufanya kwenye majira haya. Hiyo ndio inaitwa hekima na inaitwa akili na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia watu pia ni rasilimali. Sasa shetani yuko hivi, ana uwezo wa kutenga na rasilimali watu. Kwa namna gani? Akaharibu uhusiano wako na watu. Mungu hutakuja kumuona. Yaani sahau kwenye maisha yako, utakuja siku moja kanisani umuone Mungu amesimama afa anakusmile. Sasa karibu sana, umenitafuta muda mrefu sana, kwa hiyo leo umeniona. Hicho kitu sahau. Sahau. Hakita. Na kikitokea basi sie Mungu, ni Mungu wa dunia hii. Kwa sababu yeye huwa anapenda kujipendekeza. Jehova hana issue hizo. Sasa watu Mungu anawatumia, Mungu anakaa ndani ya watu. Na ndio maana usijenge mazingira sana au mazoea sana kuwa crush watu, hata kama hao watu ni wabaya. Hata mbaya amewekwa katika siku ya ubaya. Kama kuna mtu amewekwa katika siku ya ubaya, ina maana kuna mtu amewekwa katika siku ya uzuri, vice versa. Kwa hiyo hujajua wewe ile siku Mungu aliyeandaa nani atakayekuja. Anaweza kuwa mbaya kwenye mtazamo wako wewe. Unajua kuna mbaya ni kwa sababu ya tofauti zenu wewe na yeye, kwenye mazingira yenu wewe na yeye, lakini kwa Mungu na kwa wengine sio mbaya. Ndio maana wewe unamuita mbaya wewe, kwa wenzako ni keki, ila kwako wewe mbaya, ila kwa wenzako wala na wanaenjoy tu, wanafurahi. Na unaweza kupata shida ukajiuliza, ina maana hawajui huyu, una maana yani kabisa, inaangalia wanavyoshoboka kwake. Ni kwako wewe. Kwa nini? Kwa sababu uliangalia vitu ambavyo havikutakiwa uviangalie, au Mungu inawezekana kweli aviruhusu uvione ili ujifunze kwa wakati huo, alafu Mungu anafunga hiyo chapter. Yaani kuna wakati Mungu anaanza kufungua chapter ya maisha, lengo lake ujifunze, na baadaye ukienda ukurasa mwingine si unafunika. Huwezi kusoma yetu ukang'ania tu hapa sura ya kwanza Yohana. Kuna sura ya pili haiongelei kilichoongelewa sura ya kwanza. Kinaweza kuwa kinakuboa, hakifai, kinakupa nyama. Wewe funika hiyo chapter. Maana kufunika kwako chapter, kuna chapter nyingine mpya inaingia ambayo hujai kuisoma. Kwa hiyo watu ni kama chapter za vitabu. Leo unapoona ni kwenye chapter yake. Hebu fungua chapter nyingine. Utamwona Luka ambaye hujawahi kuwaza. Maisha ni kama chapter watu wanayoyapitia. Ni kama ukurasa wa gazeti watu wanaopitia. Na ndio maana using'ang'ane tu na mtu mbaya yake tu amemfanyia mambo ya ajabu sana huyo. Yaani mimi sikubali kabisa. Sawa. Inawezekana hata kuna mambo uliyafanya ndio maana yakaconnect dot kwa wakati huo. Sasa ninyi wote ni wahanga. Hameni pale sasa muende kwenye chapter nyingine.
Kwenye Biblia tunaona kwa mfano Yesu wakati anakamatwa, kuna jamaa wawili walikuwa hawaongei, ni watawala katika taifa la Israeli. Lakini maandiko yanasema kwenye kwa habari ya kumuua Yesu wakapatana, wakazungumza. Unajiuliza hawa watu wanazungumzaje? Maana yake kifo cha Yesu kimewapatanisha mahasimu wawili. Walikuwa hawaongei kabisa. Hapo ndo utashangaa Mungu wakati mwingine. Wewe unang'ang'ana pale na chapter yako, wenzako wanaishia. Alafu yule yule Mungu anaweza kumtumia mahala fulani kwa ajili yako wewe bila kujua. Alafu kakosa muujiza wako. Kwa nini? Kwa sababu unasoma chapter ya jana tu, unayo tu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Huyo mtu ni mbaya tu miaka yote, watu wabadiliki. Tujifunze katika mazingira yaliyopo. Using'ang'ane kuishi yale ambayo tunafikiri ndiyo ambayo wengine wanaishi. Unaishi wewe tu peke yako, wenzako wala hata waishi. Ndio maana swala la kusamehe, kama uking'ang'ania hamna alinifanyia kitu sikubali kabisa, sawa, amekufanyia sawa, lakini unatakiwa umsamehe. Ama siwezi kumsamehe. Kwa nini inakuwa ngumu kumsamehe? Kwa sababu bado una chapter ya jana. Hebu jaribu kuweka chapter mpya uone kama wewe mtu humsamehe. Unamsamehe kirahisi tu na yanaisha na maisha yanaendelea, na watu watashangaa, watu walikuwa hawaongei. Ndio tulikuwa hatuongei. Wamekuwa marafiki, wameungana. Ndio tumeungana. Shida ni nini? Mimi ningekuwa mimi nisingekubali. Ningekuwa mimi nisingekubali. Wewe ulitakaje? Kumbe kuna watu wanang'ania, wanapenda. Manake ni ushetani. Shetani asingependa upige hatua kwenye hiyo ngwe, ubaki pale pale. Ndio maana kuna watu wanazunguka pale pale, miaka nenda miaka rudi, wana uchungu wao ndani yao, wana baadaye ya kuweka Roho Mtakatifu ndani, neno la Mungu ndani, umeweka mtu anakusaidia, anakusaidia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu ni rasilimali. Shetani ana uwezo wa kuvunja mawasiliano, mahusiano, uhusiano wako na watu ukawa mbaya, kwa sababu anajua kabisa kwamba kuna mahala huwezi kwenda bila huyu. Basi kama sio yeye, ana mtu anafahamiana naye hivi, unahisi kama mna ugomvi naye, hata mwambie, kwa sababu yule ambaye wewe kwako yuko correct ni rafiki yake ambaye wewe huwa unamuona mbaya, lakini yule ni marafiki pete na kidole, wewe unahisi hata mwambie. Au kwenye mazungumzo yao wakakaa wakaanza kujadili, wakaanza kuzungumza, yaani sasa kuna mtu mmoja nimempata wa ajabu sana, nataka nimsaidie. Anaitwa nani? Jina amelogwa, ametamka, anaitwa Adriana. Sema huyo kiboko huyo, achana naye. Hujakosa? Ushakosa. Kinachokufanya umekosa nini? Sio Mungu, ni watu. Na kwa nini watu? Mna shida hamjaimaliza. Na shetani huwa anayatumia haya kuyakwamisha maisha ya watu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokuambia hiki vipo. Kuna mtu mimi kwenye maisha yangu, mtu ambaye tulikuwa tunaiva tuko vizuri tu, lakini baada ya ku move on kwenye eneo fulani, akasikia au akaambiwa tofauti ambayo sivyo. Kwa hiyo ule uhusiano ukakatika tu. Anajiuliza, kwa nini umekatika? Imekuwaje? Kuna vitu amesikia, kwa nini ameambiwa? Ndicho adui anachofanya, anakupiga pini huko. Sasa usipojua namna ya kufungua hizo pini, maana unabaki hapo. Na usifurahi, usienjoy. Yaani usikae tukafurahi tukasema watajua wenyewe. Lazima uumize kichwa kwamba okay, sawa, imekuwa sawa, lakini nafanyeje? Natoka hapa. Nafanyeje toke hapa? Sasa ikiwa huyu na huyu na huyu, mimi nakuwa wapi? Sio jambo la kupuuza. Sio jambo la kupuuza. Sio jambo la kupuuza. Maneno huwa ni sumu na yanaweza kukwamisha maendeleo yote ya mtu husika kwa sababu ya maneno. Neno moja tu. Na ndio maana Mungu wakati Baraki anataka kuwalani Israeli hakuruhusu, kwa sababu anajua gharama yake. Aliingilia kati.
Ndio maana Mungu wakati Yakobo atakulaniwa na Labani aliingilia kati, kwa sababu anajua madhara ya maneno, kwamba haya maneno yakitoka kuna wanaoyabeba kwenye ulimwengu wa roho, wana uwezo tu wakaingia kwa mtu ambaye huyu anategemea afungue geti. Kwa hiyo tayari anajikuta na moyo mzito tu wa kutokuwajibika ipasavyo, kwa sababu kuna maneno. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mhubiri kwamba uwe makini unapozungumza au unapoongea, kuna ndege huwa wanapita wanayabeba maneno. Sasa jiulize, huyo ndege ni nani? Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, ndege tafasiri yake ni shetani. Manake wako mashetani wanaobeba maneno, na haya maneno wana uwezo wa kuwekea, kwa sababu maneno si ni roho, yakavuvia wewe unamchukia tu mtu. Mbona ndiye kugombana, lakini unajisikia tu kutokumsaidia. Yaani ule moyo wa kumsaidia una freeze. Una freeze kabisa kabisa. Mnaweza kuongea kabisa mkapanda vizuri kabisa, lakini kwenye utekelezaji moyo una freeze. Kumbe kuna pepo, kuna shetani limebeba yale maneno. Yeye huyu hajayasikia, lakini imechukua, anasema huyu mtu huyu anaweza kuwa msaada wa huyu. Hebu tuweke hapa, huyu mtu akija hapa anakwama. Na ndio maana kama kuna jambo la muhimu, ombea watu. Kuna miujiza mingine imezuiliwa kupitia watu kabisa, kupitia watu. Na hii ni ile ya shetani. Ndio maana unapoomba lazima unaomba wale watu wote ambao Mungu ameweka kwa ajili yako watakase. Omba utakaso kwa ajili yao, fikira zao, akili zao. Omba utakaso. Usiache tu hivi. Mtu kabisa ana uwezo kabisa wa kukusaidia na nia kabisa kusaidia ipo. Sasa ikifika hakusaidii. Miaka inaenda, siku zinaenda, unajiuliza imekuwaje? Unaweza kuingia mawazo mabaya ukawaza na yeye anakuenjoy, hakuenjoy. Kuna vita inaendelea na yeye hata hajui inatokea wapi. Kwa nini? Kuna maneno yameshasafirishwa, kuna pepo wamekaa wanajua huyu mtu lazima atokee hapa, cha kufanya tukae hapa ili kwamba tumvuvie huyu tu mtu moyo mgumu tu wa kumsaidia, yaani moyo mgumu tu, asipate scholarship huyu, asipate, asisafiri huyu, abaki tu hapa hapa. Maanake lazima uombe zile njia zako ambazo Mungu amekusudia upite, ziombee, takasa wale watu. Maandiko yanasema Ayubu akawatakasa wanaye. Unapoomba utakaso, akili ya mtu inaachiliwa, inatenda lile jambo ambalo atakiwa litende lililo zuri. Maandiko yanasema kutaka, nataka ila sipati, kutenda lililo jema. Hebu fungua nikuonyeshe wakati tunakwenda kuomba. Taka tuombe leo. Leo tunaomba kwa ajili ya rasilimali watu. Kuna watu akiinuka, kuna vitu ni rahisi wewe unaweza kuteseka wewe, ukahangaika wewe. Kuna mtu hujawahi kumzani ndio amebeba muujiza wako. Jaribu kuwaza, Yesu anazaliwa, wako mamajusi wametokea mbali, sio Wayahudi wale, wamebeba manemane. Zile fedha ndizo zilizowasaidia kuishi Misri mpaka wana kujua. Unajiuliza hawa watu wangepata wapi finance ya kuwafanya waishi Misri, nchi ya ugeni, na hakuna mji wamekaa. Maana yake walikuwa wanakaa hoteli. Uliza ni miaka mingapi walikaa? Maana kuna mzigo wa kutosha mamajusi walikuja nao. Wako mamajusi mahali, ila wamepumbazwa akili, wana mzigo wa kutosha wa kufanya ujenge mega church kabisa, ila wametiwa giza. Hebu fungua Warumi, nataka tuombe. Kuna watu wanataka ila hawapati kutenda, ila wanataka ila hawapati. Warumi ile sura ya 7. Warumi sura ya 7 mstari wa 18. Na naomba kila mmoja usome hilo andiko kwa sababu nasikia ndani yangu Mungu anavuvia kitu cha kiuelewa kabisa ambacho kitakusaidia.
Warumi sura ya 7 mstari wa 18. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema siwezi. Sehemu nyingine wasema sipati, kwenye Biblia zingine sipati, hapa anasema siwezi. Unajua kuna tofauti ya sipati na siwezi, kuna tofauti. Yaani siwezi kipo, ila kuna mwingine hapati kabisa. Huyo ambaye hawezi anaweza kuwa tuna kiburi, ila huyo ambaye hapati, natamani niwasaidie lakini sipati. Yaani kitafuta cha kuwafanyia sikipati. Yaani kuna mtu anataka kufanyia kitu lakini tayari kwenye mindset yake amevuviwa. Huyu unayetaka kumfanyia hiki alishavuka viwango, hivyo sio viwango vyake. Mimi hiyo kesi nimekusana nayo mara nyingi sana wakati niko shuleni Ngomeni. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna maneno yameblandiwa. Anamiliki nyumba ya milioni 400. Kuna mtu ana milioni 30. Anawaza, natamani, nataka msaidie huyo mtu nifanye kitu kama, ila kuna akili inakuja milioni 400 inafua dafu, mbona haingii? Huyo mtu hapati. Kwa hiyo anajikuta hawezi, lakini hapo hapo hiyo milioni 400 haipo. Kama unaelewa, yaani ni kitu ambacho hakipo ila kimewekwa. Ni mangapi kwenye ulimwengu wa roho adui yeye ameweka image kubwa ya kwamba wewe unaweza, unajitosheleza, uko na kila kitu na namna hiyo. Kwa hiyo kuna watu Mungu anawainua, kuna watu wanainuka watamani, ila wanaletewa picha, huyu ameshajitosheleza. Nitaka kumsaidia lakini mimi mwenyewe ndo nahitaji msaada, sio huyu. Usifurahi wakati mwingine pia mtu anakuja anakwambia naomba nikulipe milioni 1 wakati kabisa wewe huna. Afu unajitia aisee, namshukuru Mungu ingawa najua yani sina hela lakini naonekana mwenye hela. Ndugu yangu, hicho usikae ukafurahi ukasema namshukuru Mungu. Wewe vunja hiyo. Kuna mtu kabisa ana uwezo kuja na kusaidia 500,000 akupi kwa sababu anakuona namsaidia yule 500,000 huyu. Mtu huyo anaona kabisa milioni mbili mbili akosi. Wewe huna hata change, hata jelo halipo. Tunajivunia tu sura nzuri, naonekana tajiri. Kataa hiyo issue. Ni mbinu ya kishetani, ni mpango wa kishetani unaozuia wewe usifanikiwe. Mungu anatumia watu. Sasa usijipe tu mahope, hope, hope, hope. Namshukuru Mungu amenifunika. Mimi sihitaji vitu vya namna hiyo. Mungu anifunike kwenye mengine, sio hayo. Anifunike adui asinitese. Anifunike nisilogwe. Sio anifunike kuzuia muujiza wa mtu anakuletea dola alafu anapokuja anapiga crossword. Nafikiri sio huyo anayotuma kwake, sio huyo. Shetani yupo anafanya hivyo. Mtu kabisa anatoka huko kabisa anasema kabisa naenda, anapokuja anaona huyu si, anarudi na mzigo wake, anaenda kujipanga upya. Mungu anamwambia ni yule, nakuletea picha. Picha Mungu alionayo, yani picha anayoletea yule mtu na wewe unavyoonekana ni vitu viwili tofauti. Ni mtu mwenye ufahamu tuweza kugundua kuna jambo limetendeka hapa. Mwangalie malaika anapomtokea Gideoni. Hivi ni vitu vipo wazi tu vya kiroho. Gideoni amekaa, Gideoni image inaonyesha mbinguni ni shujaa, ila anakutwa Gideoni amechoka mbaya. Hii ni lugha ya kiroho. Kuna namna ambavyo unaonekana umetengenezwa, umedisainiwa. Kuna mtu kabisa amekudesign kwenye ulimwengu wa roho, amekudesign, yani amekuharibia status yako ya kiroho. Yani hauonekani kama mtumishi wa Mungu, unaonekana kahaba, Unaonekana jambazi, unaonekana kibaka. Unajiuliza imekuwaje? Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wanapokutafuta wewe wanasema asiendi kwa huyu, wana picha nyingine waliowekewa, alafu wewe sasa hujui kabisa nini kinachoendelea. Kuna wakati Mungu anakuruhusu kidogo tu kinatokea, unasema namshukuru Mungu, mimi naonekana kabisa, yani Mungu amenisaidia kweli, yani hata Mungu amenifunika kwa utukufu wake. Huo sio utukufu, si upendi kwa hivyo mimi siutaki. Wewe kama unataka basi wewe, mimi hiyo kitu sitaki kwa sababu inanizuia. Okay, faida yake ni nini? Faida yake ni nini? Hamna faida. Kwa sababu mimi kuna mahali maombi yangu ni kuomba Mungu nibariki. Wanapokuja wananiona nazo. Sasa hapo ujiulize tu, haya maombi nilikuwa naomba haya, wakija na ndio tunazoota, au wanapokuja wananiomba mimi badala ulimwengu wa roho ni complicated sana kabisa. Yaani kuna vitu ambavyo huwezi kuvielewa. Unachanganyikiwa, unajiuliza inakuwaje? Kuna vitu, na ndio maana sio kila kitu unajipa hope tu. Sijaribuni kila roho. Kuna roho nyingine hazitokani na Mungu. Ina maana kama kuna roho ambayo hazitokani na Mungu, kuna status nyingine hazitokani na Mungu. Usifurahi, kuna status fulani hivi. Ndio mimi nakosika. Kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, yani wewe say, yani mimi hata najaribu kuwaza sijui unafeli wapi. Naambia kivipi? Yaani jina lako limetrend kwa watu wa aina fulani. Ila mimi nashangaa. Yaani sitegemei kama maisha yako yanakuwa hivi. Jina langu limetrend kivipi sasa? Imekuwaje? Kwani hapa katikati amekaa mpaka wale watu ambao sasa ndani yao wanakiwa muone anafanaje, alafu hawanitafuti wala hawanioni. Nani amekaa hapa katikati ambaye anasababisha mimi na wao tusikutane? Yupo amekaa hapa, anasema hapa muone. Ni maneno tu yamekaa kwenye ulimwengu wa roho. Hata yale maneno ya kusikizishwa mtu amesikia. Kwa sababu sanajua ukisikia anakuwa au amesingizia. Roho imebeba maneno, imetumwa na maneno yenyewe, imekaa kwenye ulimwengu wao, inavuvia. Kwa hiyo inapovuvia kuna namna ya kufifishwa ambayo huyu mtu utendaji kazi wake unaathiriwa na nguvu ya giza. Nataka tuombe na uwe mwaminifu kwa Bwana. Utaona kuna baadhi ya vitu vitaanza kuachia kwenye maisha yako. Hebu naomba usimame. Tunataka tuombe kwa ajili ya rasilimali watu. Kuna mtu ndani yake anataka ila hapati cha kufanya. Haya ni maneno ya Paulo. Paulo alikuwa ni mtu wa rohoni. Anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu halikai neno jema. Najua hivyo, halikai neno jema. Kumbe kama lingekaa neno jema angeweza, manake angepata cha kufanya, lakini halikai neno jema. Anasema halikai neno jema ndani yake, halikai neno jema. Kwa maana kutaka nataka, bali kutenda lililo jema siwezi au sipati. Kuna watu watamani watende neno jema kwako, ila hawalipati, linapotea. Na hata hawajui kwa nini linapotea. Anani tena inapotea, anani tena inapotea. Ina maana kuna mahali inapotezwa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba unisamehe mahala popote kwa kuwaza kwangu kinyume na mapenzi yako. Ni kwa sababu macho yangu ya ndani yamepofushwa. Lakini leo Bwana, kwa neno hili macho yangu ya ndani yametiwa nuru. Nimejua tumaini la mwito wangu na utajiri wa utukufu wake na urithi jinsi ulivyo kwa watakatifu wake. Ninaomba leo Bwana, wale watu ulioweka kwa ajili ya safari yangu, maana kila mtu ana watu wake. Musa tangu kuzaliwa alikuwa na watu wake ambao waliwekwa ili aihifadhiwe aweze kuwa hai. Wakina Shifra na Pula wazalisha uliwaweka ili kupitia wao Musa asiuawe. Lakini bado pia haitoshi, alipotunzwa miezi mitatu ikaonekana haiwezekani, akawekwa kwenye kisafina, akapelekwa kwenye mto Nile, ukamweka binti Farao ili amtunze kwenye nyumba ya adui yake. Ninaomba Bwana, maana wewe huweka watu kwa ajili ya watu, kwa majira, kwa nyakati ulizokusudia. Ni maombi yangu usiku wa leo, wale wote Mungu aliyowaweka kwa ajili yangu, maana hata wewe Yesu kuzaliwa kwako aliwekwa Ana binti Fanueli na Simeoni, wakasimama katika zamu yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana na leo wale waliowekwa kwa ajili yangu, ambao adui amewatia giza, adui amewapeperusha, wamewekewa namna ya kufikiri potofu, leo ninaomba kwa ajili yao kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Ayubu alivyowatakasa wanawe, nami nawatakasa wale watu waliowekwa. Natakasa fikra zao, natakasa akili zao, natakasa nia zao, natakasa ufahamu wao, maana imeandikwa, Mungu wa amani awatakase kabisa ninyi, nafsi zenu, roho zenu na miili yenu ihifadhiwe bila hatia hata siku ya kuja kwake, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, ndani yangu halikai neno jema, kutaka nataka, ila sipati kutenda. Ninaomba Bwana leo wale ambao wanataka lakini hawapati kutenda wanachotaka wafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa ajili ya injili inayobadilisha. Wafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu. Nasimama kinyume katika ulimwengu wa roho na kila maneno yaliyotamkwa, kila maneno yaliyotamkwa na ndege wa angani wakayabeba wakasafiri nayo kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, ewe pepo, ewe roho chafu, yatapike yale maneno, yatoweke yale maneno kwa damu ya Yesu. Yale maneno uliyoyatega kwenye mioyo ya watu, kwenye akili za watu, kwenye fikra za watu, ninaamuru yapotee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Hebu nena mbele za Mungu sasa, nena mbele za Mungu sasa. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha, maana kuna jambo Mungu atafanya kwako leo katika jina la Yesu. Rekapa ya mandoroboshata, erakapa ya mandoroboshikiria baba, eriabatarabatoroboshindiriabatarababa, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Najua Bwana kuna mahala umekusudia, najua Bwana kuna mahala umekusudia. Nami niomba Bwana jioni ya leo kwa damu ya mwanakondoo, maana wako watu umeweka kwa ajili ya injili inayobadilisha. Kuna watu umewaweka Bwana kwa ajili ya injili inayobadilisha, kwa ajili ya kazi hii Bwana. Umesema Bwana utanifadhili, utainua kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu, utainua kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Umesema niombe, nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Ninaomba Bwana wale watu wote ulioweka mbele yangu, ulioweka mbele yangu kwa ajili ya safari hii ya injili inayobadilisha, kwa damu ya mwanakondoo, wakainuke tena, wakainuliwe tena, fikra zao zilizopotoshwa, fikra zao zilizoharibiwa, ninaamuru zikahuishwe upya tena kwa damu ya mwanakondoo, wakaamshwe tena kwa damu ya mwanakondoo. Waliotiwa ganzi, mioyo yao, akili zao, fikra zao zikatiwa giza. Imeandikwa, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Nami natembea katika ulimwengu wa roho. Amesema ndani yangu, ndani ya mwili wangu halikai neno lililo jema. Kutaka nataka, ila kutenda lililo jema sipati. Ninaomba e Bwana, kuna watu wanataka kuja katika nyumba ya injili inayobadilisha, lakini hawawezi kuja kwa sababu kuna jambo limefanyika kwenye maisha yao. Yako maneno yametamkwa katika jina la Yesu, maneno ya laana yaliyotamkwa juu yao, kwamba wasije hapa, kwamba wasiongezeke hapa, kwamba wasije hapa, kwa sababu ameogopa. Yule Imeandikwa Baraki alipoona Israeli wanakuja wanamkabili, akasema wana nguvu kuniliko, hebu walaani ili kwamba nipate kuwapiga. Kuna maneno ya laana, mtu amelaani, amejenga madhabahu ya laana, ametamka chumbani kwake, ametoa na sadaka, ametoa na kafara, ametoa na zawadi, ili yale mashetani waliotamkiwa yale maneno waje nayo ayabebe. Nami nakwenda kutengua kwa damu ya mwana-kondoo, ninabatilisha kwa damu ya mwana-kondoo, kama vile ambavyo Musa mtumishi wa Bwana alisimama akamwambia Rubeni ya kwamba uongezeke, Rubeni uongezeke, Rubeni uongezeke. Rubeni alitamkia maneno mabaya na baba yake Yakobo alimtamkia maneno mabaya, akasema rikapashata, kwa sababu umekipandia kitanda cha baba yako, umekipandia kitanda cha baba yako, umevuka mpaka wa maji. Na akaambiwa kwamba hataongezeka, lakini akaambiwa atakufa, ataangamia, ataharibika, uzao wake hautatajwa, uzao wake hautawekwa. Ndivyo ambavyo Bwana kuna makomo mahala fulani ametamka maneno ya laana juu yangu, Bwana fulani ametamka maneno ya laana juu yangu, na ninayatengua kwa damu ya mwana-kondoo. Nasimama kwa roho ya Musa, kwa damu ya mwana-kondoo. Musa alimbariki, alimbariki rikapashandoroboshaba. Rubeni akambariki, akasema Rubeni uongezeke, Rubeni uongezeke, Rubeni uenee. Na ninaamuru kuanzia sasa ile roho ya Musa iliyotamka baraka kwa Rubeni ikatamke baraka tena leo. Yuko roho wa Bwana, roho wa ushindi, roho wa uweza, roho wa Mungu atenguaye nyakati na majira. Natengua nyakati zao, natengua majira yao, natengua maneno yao, natengua alichokisema, natengua alichokifanya, natengua kwa damu ya mwana-kondoo. Ninatengua maneno aliyotamka kwenye chumba chake cha kulala, maneno aliyotamka kwenye madhabahu yake ya kichawi, natengua hayo maneno kwa damu ya mwana-kondoo. Ninatengua kwa jina la Yesu, ninabatilisha. Asante Bwana, umeruhusu haya ili ujionyeshe mwenye nguvu katika jina la Yesu. Na ninatengua kwa damu ya mwana-kondoo, na yatengua yale maneno, na yatengua yale maneno, natengua ule ulimi uliotamka, natengua kile kinywa ambacho kimetamka, ninabatilisha yale maneno aliyoyatamka kwa damu ya mwana-kondoo. Wameona nina nguvu kuliko wao, wameona tuna nguvu kuliko wao, wameona tuna nguvu kuliko wao, tuna maarifa kuliko wao, tuna vitendea kazi kuliko wao, tuna nafasi kuliko wao, tuna neema kuliko wao. Wametamka maneno yao juu yao, nina nao ile neema walioihofia, ile neema walioihofia, ile nguvu iliyohofia ikageuke kwenye ulimwengu wa roho, ukabatilishwe, ukabatilishwe yale maneno, kama vile Daudi akasema, e Bwana, batilisha maneno ya Ahithofeli, yabatilishe maneno ya upumbavu. Na ninaamuru kuanzia sasa maneno aliyotamka yabatilishe e Bwana, yabatilishe e Bwana, mashauri aliyoyatoa yabatilishe e Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapashatarababa irokopo ya manderi ya batorobo shindiria baba iramandorobo sheteria mandorobo sheteria baba irakapaya mandorobo sheteria baba peria mandorobo sheteria mandorobo shandarabo rekapashataramandorubu katika jina la Yesu Kristo. Rekapayamashotorobo shatara irataramandorubush.